Baada ya kusubiri kwa hamu kwa muda mrefu sana, mchezo wa kwanza kabisa wa taifa la Tanzania, Taifa Stars dhidi ya Morocco, basi mchezo huo umekwisha kumalizika rasmi kabisa pale nchini Ivory Coast kwenye ya makundi ya AFCON kunako kundi F, ambapo kulikuwa kuna mchezo mkali kwelikweli kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, mchezo ambao umemalizika kwa Tanzania kupoteza mchezo huo kwa idadi kubwa sana ya magoli ya goli 3-0. Hakika ulikuwa ni mchezo mzuri na ni mchezo wa kuvutia kwelikweli, huku tukishuhudia vipaji vingine kutokea nchini Tanzania, kwa sababu tumeweza kuwashuhudia baadhi ya wachezaji wageni kabisa ambao ilikuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kuweza kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Tumeweza kumshuhudia moja ya mchezaji ama striker kutokea kunako moja ya kikosi cha pale nchini Uingereza, ligi daraja la pili, basi tumeweza kumshuhudia siku ya leo. Lakini wengi zaidi wameweza kuizungumzia kadi nyekundu ya mchezaji Novatus Dismas ambaye anakipiga kunako klabu ya Shakhtar Donetsk ya kule nchini Ukraine. Ni moja ya kadi nyekundu ambazo wengi wametafsiri ya kwamba mwamuzi ametuonea ama hajatenda haki kuweza kumuonesha mchezaji Novatus Dismas kadi nyekundu kunako dakika ya 70 ya mchezo. Lakini mpaka mchezo unamalizika, basi timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeweza kupoteza kwa idadi ya magoli 3-0 dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Lakini pia mchezo mwingine ambao utakwenda kucheza Taifa Stars ni dhidi ya Zambia pamoja na dhidi ya timu ya taifa ya Kongo. Je, unadhani Taifa Stars itaweza kufuzu kuelekea hatua inayofuata mara baada ya kumaliza michezo yake mitatu kwenye hatua ya makundi? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe na kisha utabonyeza alama kengele, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za kimichezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.